Akiwa amevalia nguo za kujificha, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alisafiri hadi hospitali ya kina mama ya Pumwani kwenye pikipiki ili kutozua zahma kwenye hospitali hiyo. Kiini cha safari yake kikiwa kufuatilia malalamishi aliyopokea kuhusu uozo unaokithiri ndani ya hospitali ya Pumwani pasi na ufahamu wa washikadau. Alichokipata kilikuwa cha kutamausha.
Ameficha maiti kwa paper bag huku chini.
In her report that she was given.
You think I'm nikikuja hapa mimi na pikipiki mimi, you think I'm a fool?
No, sir.
Kwa nini unaniambia one maiti? Na bado iko zingine mmeficha.
Hebu fungue mabox wewe.
Maiti za watoto hao wachanga zikipatikana ndani ya mifuko ya plastiki na nyingine zikiwa zimefichwa ndani ya maboksi, ikiwa haijajulikana nia na madhumuni ya kuweka maiti za watoto hao kwenye stoo kama njia ya kuficha aibu.
So ile maiti mmeficha hapa yote kwa mabox. Nitakupiga kofi za hizi.
Wakurugenzi wa hospitali hiyo wakishusha nyuso na kukosa la kusema.
So these are how many?
5.
5. Na hizo ni 6.
6, 11.
So in total mheshimiwa ni 11 bodies.
11, 11. Ndio ingine hapa. Ndio ingine. Si mtoto hii.
Hakukomea hapo, aliwapata kina mama wajawazito waliowekwa boya kwa zaidi ya saa 10 wakiwa na uchungu wa kujifungua bila kupata usaidizi wowote. Ikiwa ni hospitali ya umma na gharama kubwa ya kujifungua ikisimamiwa na serikali, lakini mambo pia yalikuwa segemnege.
They're going to be refunded their money. Na kila siku tunaambia wananchi maternity everything is free and then you are charging the mothers.
Maswali mengi sasa yameibuka kuhusu yaliyojiri hadi kusababisha vifo vya malaika hao 12, au hasa lengo la wahusika kuwaweka kwenye mifuko na maboksi. Hospitali hii imekuwa ikijipata pabaya kuhusu usalama wa watoto.
Bila kutibiwa. Watoto wengi wanakufa kwa tumbo because of negligence yenu. And that you know that is criminal negligence. Mimi nitapeleka mtu kotini na criminal offense. Kama sahii Dr. Kamau is not around. Wewe ni gynecologist umeniambia. Nataka ukaangalia wale wamama ambao hawajaonekana kutoka asubuhi. Wako kwa pain from 6 a.m. they are here. Nobody anawa attend.
Kwa sasa wasimamizi watatu akiwemo Daktari Catherine Mutinda, mkuu wa hospitali hiyo, Zadok Angaya na Daktari James Kamau anayesimamia masuala ya kina mama wamesimamishwa kazi na kupewa muda wa siku 14 kujieleza kuhusu yaliyojiri kwenye hospitali hiyo. Kwa sasa Anwar Sheke ndiye kaimu msimamizi wa hospitali hiyo, huku kitendawili hiki cha vifo vya watoto hao kikisubiri kuteguliwa. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen, Nairobi.